Mechi ziko nyingi, Yanga kila mechi yake ni finali bro. Yaani Yanga kila mechi unamwona anatulia kweli macho. Yaani mimi sasa hivi ninachokiomba Mungu, tufocus tusije tukapata uzalisho na Yanga. Sisi mashabiki tunataka mapenzi, wao wanataka pesa. Sisi hapa tunaweza kusema mapenzi kwa Simba, tuna mapenzi kwa haki zetu. Wao watapata pesa wapi? Sisi Simba, uongozi wa Simba tunafeli, vijana wako wapi? Naomba tu mechi zabakia tupambane, tuangalie nafasi ya pili, tupata nafasi ya pili, kama tunataka bingwa tutaenda, kama hatuendi basi. Mechi ziko nyingi, Yanga kila mechi yake ni finali bro. Yaani Yanga kila mechi unamwona anatulia kweli macho. Yaani tunaona Yanga wanataka kweli kombe na kweli kombe wanalipata. Sisi tu focus kwenye vitu vingine. Yaani mimi sasa hivi ninachokiomba Mungu, tu focus tusije tukapata uzalisho na Yanga. Maana tukutana na Yanga kwa mpira kama huu tunaocheza sisi hatujielewelewi, tusije tukaja kuzalilika.
Kwa hiyo Simba hawajielewi
Sasa hivi haieleweki. Simba haieleweki. Mimi nawaambia washabiki wa Simba, tutoka kumlaumu Kibu, sasa hivi tunamlaumu Boko, tutaja kumlaumu Ismanula, tutaja kumlaumu Sisa wadogo, tutalaumu kila mchezaji.
kwamba
Ila sisi Simba kuna sehemu tunakosea.
Wewe unahisi mnakosea wapi?
Tunagombea fito moja, afu tunagombea fito afu tunajenga nyumba moja.
Unamaanisha kwamba
Au utajua wewe, lakini kwa Simba hapo hapo. Jenga nyumba moja fito.
Simba mnagombea wapi?
Yaani kwamba kuna wakati wewe utamlaumu Sawadogo, kwa nini kacheza vile kile kiwango? Alikuwa anacheza wapi? Amesajiliwa, anataka pesa, ameletwa pale, aache pesa. Hata kama wewe utakataa pesa, huwezi kukataa. Huko kwenye timu ambayo ucheze utakataa kucheza. Kwa hiyo sisi bado tunalaumu viongozi wa juu kwamba hawako serious na timu. Sijui wanataka nini. Sisi yaani tunashindwa kuelewa wanataka nini. Simba wanataka iweje? Mwisho tunaona kama timu wanaisusia, mara timu ifanya baya waoni. Timu ikifanya vizuri utaona wanakuja kwenye nini, kwenye klabu kuweka ahadi, sio milioni 3 au shilingi ngapi, lakini yote hizo wanatuongopea na pia wanajiongopea wao. Sisi washabiki tunataka mapenzi, wao wanataka pesa. Sisi hapa tunaweza kusema mapenzi kwa Simba, tuna mapenzi kwa haki zetu. Wao watapata pesa wapi? Wasete unafiki, wasikae kuongea maneno matupu, wafanye kazi, waweke watu. Watu wamewaamini kwa viongozi, wapambane kwenye uongozi huo huo, walete mafanikio kwenye Simba. Simba tuna miaka karibu 80, Simba ina miaka mingi, hamna chochote cha kujivunia. Uwanja tu tunashindwa, uwanja kujenga uwanja tunashindwa. Uwanja huko kaacha nani lagi hata kwa majukwaa tunashindwa. Kwa hiyo tumekaa kila siku leo, kila siku tunajenga timu, kila siku tunajenga timu. Yaani kila msimu Simba wanajenga timu. Mimi nakwambia msimu ukiisha Simba wakasajili wachezaji kama 10 wakasajili. Hapo sasa kutakuwa yale yale. Sisi tupambane. Kama inafika stage tunaamua sisi Simba hatuwezi kuweka msuli na watu wengine. Basi tuweke timu kwenye vijana. Yaani kwamba tuwe tunaeleweka. Yaani kwa sababu kama timu kwa mfano ukichukua kwa sababu Simba pia tunaangalia duniani Ulaya huko. Unaona timu unaona kama kwa mfano Manchester wana principles zao. Kwamba wao mastar star atakuja kwa Manchester. So kwamba star atoke kwa aje pale kwa kwenye nini star Manchester. Kwa hiyo sisi tu focus na ambapo tupo. Tumeanza vizuri. Sisi Simba enzi za marehemu Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko Hans Poppe. Kasajiliwa Chama Simba tulikuwa tumjui Chama. Walikuwa mtu akuja anamjua Chama kabla hajaja Simba. Tulikuwa tumjui Chama sisi. Tumekuja kumjulia Simba. Leo hii sisi Simba ndio timu ambayo inaongoza kutaja wachezaji kuongeza bei sokoni. Yaani tunamtaka mtu fulani basi ataongelewa huyo, mwisho siku hawamleti. Tunataka mtu fulani, yani tumekuwa watu elewa siasa nyingi. Sijui tunataka nini. Kikweli mimi nasema kuna wakati yani kuna vitu vingi sana tunavikumbuka sana, vitu vingi sana. Unajua kuna wakati watu wakisema maneno mengi sana, alafu sasa kuna vitu vinatokea, kuna wakati unajua kwamba sisi tulikuwa tuna shida. Sababu kuna wakati tulikuwa tunaamini kwamba kina wale wameondoka watu wa nini wanafiki na Jumatatu ambao wameondoka pale Simba ni wanafiki, sijui hawataki nini. Lakini mwisho wa siku mbona vitu kila siku vinaendelea hivi hivi Simba kila siku mtu atakuwa kila mtu kwenye Simba atakuwa mnafiki. Sisi Simba tuangalie tunakosea wapi. Kila mtu afanye kazi yake. Kila mtu ambapo hawezi amwachie mwenzake anaweza, kila mtu afanye majukumu yake. Tusije tuka tunaingiana majukumu. Kama wewe mwekezaji baki kwenye mwekezaji, kama wewe mtendaji baki kwenye mtendaji, kila mtu afanye kazi yake. Lakini mwisho wa siku Simba leo tuna makocha sijui wanne pale Simba. Makocha kibao tunao makocha pale. Kiasi yani aliweki kwamba tupo vipi. Leo hii tunamwona kocha leo. Kwa mfano kama tukiongea mechi ya leo. Mimi mechi ya leo kiukweli namlaumu kocha mechi ya leo. Sababu kuna wakati yeye ameweka viungo kushindana na Azam. Azam walikuwa na viungo wagumu zaidi. Bila kufanya nini? Kwa hiyo mwisho wa siku akitibu mpira mtu kamfikia banka achukua mpira kaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku ilibidi kocha achokufanya toa punguza viungo, ongeza winga.
Ukiingiza winga itakulipa kwa sababu Azam itabidi ufungue uwanja, watu watakimbizana. Lakini mwisho wa siku kocha maamuzi magumu kufanya, maamuzi magumu kufanya.
Huyo mwekeni klipu yake ile aliyomzungumzia huyo, sio mnamwangalia hivyo hivyo.
Sisi mimi nasema Simba, Boko mimi sina dili naye kwa sababu Boko yenyewe mtamlaumu, lakini kwenye mazoezi anaonyesha Boko. Kwenye mazoezi kwenye Boko kwenye mazoezi anaonyesha, ndio maana anapangwa. Kwa sababu sio kwamba mwalimu tu anaamua na kaenda chumbani na anampanga Boko, hapana. Mazoezini anaonyesha mazoezini.
Ndugu yangu uchawi.
Bado Simba mimi nakwambia kitu kimoja. Nafasi kama Boko si hatuna.
Boko.
Yaani hata John Bereke bado ni mzuri akiwa ana mtu mwingine.
Boko sasa unaona kabisa kama namnyanyua kumbe namnyanyua Boko.
Na ndio maana alipanga John Bereke akati na nani? Na nani huyu Kibu na nani Kiombo. Kwa sababu yeye ni mzuri akiwa na forward mwingine. Mwingine aruke amweke mipira chini aende. Lakini sasa Boko bado yani kwamba yeye bado uwezo anao na hana mwingine wa kumsumbua naye anamsumbua. Sisi Simba, uongozi wa Simba tunafeli, vijana wako wapi? Tunashinda kutoa kijana bia akaja timu kubwa tunashindwa miaka mingapi? Sisi Simba viongozi wetu wanafeli, viongozi wetu. Kiukweli tunalaumu viongozi. Naomba tu mechi za bakia tupambane, tuangalie nafasi ya pili, tunapata nafasi ya pili, kama tuna klabu bingwa tutaenda, kama hatuendi basi acha tutukane, kwa sababu hata Yanga enzi hizo wanaitwa Utopolo walikuwa kweli majina yale yanashika kwa sababu gani? Timu ilikuwa iko vibaya. Kwa hiyo sisi tutegemee sasa hivi majina mengi yatakuja.
Mechi inayofuata na Vipers.
Mechi tunaenda ugenini, tunaenda kwa watu bro. Tunaenda leo, tunaenda wapi? Uganda, si ndio? Tumecheza na Shabalala Oroya, tumecheza na nani na Shabalala kwa Mkapa hapa na nani wale Raja. Tumecheza Shabalala leo hapa na Azam. Ndio tunakucheza Shabalala tena huko. Kwa hiyo tunaangalia tu watakapoamka watakuwa vizuri kiasi gani, lakini mimi kiukweli kwenda tu, yani kwa sasa hivi hapo tulipofika Simba makundi tumestahili, pia panatosha. Tukivuka ni extra tu. Lakini mimi binafsi naona kama pale tumedeserve kufika na panatosha kufika.
Hapa zungumzia uongozi hamna kitu. Sasa mgeni ataenda
Shukrani bwana.
Asante sana.
mzee.